Kwamba ukiwatazama wachezaji wawili Steven Desse na Lionel Ateba, binafsi mimi nitakwambia hata mwalimu Fadlu sasa hivi ukimfata ukamuuliza, yani ukawambia tu katika mastreka wawili mmoja anatakiwa achwe na Simba, hawezi kumwacha Lionel Ateba. Na naweza kuambia hivi sio tu kwa sababu nilikuwa chaguo lake, lakini Lionel Ateba naweza nikakwambia kwa 90% ametimiza matakwa ya mwalimu Fadlu.
Kwa kigezo gani Mchomvu?
Yaani sisi tunaangalia numbers kwa maana ya magoli, of which hana namba mbaya mpaka muda huu tunazungumza. Amekuwa akipoteza chance nyingi, lakini Lionel Ateba na Steven Desse Mukwala kwenye eneo la striking, Ateba atakupa vitu vingi sana vya tofauti, kitu ambacho makocha wengi sasa hivi duniani ni sawa na kesi ambayo alikuwa kesi ya Lionel Ateba haitofautiani na kesi ya Kibu Dennis. Kibu Dennis kuna nyakati alienda misimu wengine walikuwa wanasema karibia anamaliza mwaka hajafunga, lakini still mwalimu, makocha wote waliopita walikuwa wanaendelea kumtumia Kibu Dennis.
No, lakini yeah,
Kwa nini? Wengine wakawa wanasema work rate yake atapambana, atakuja huku, atakuja huku, of which makocha wengi sasa hivi kwenye soka la kisasa wanachokiangalia ndo kitu hicho.
yeah, yes.
Yani huyu mtu nikimweka kwenye eneo la striking, hata kama hafungi, ni vitu gani mimi anavifanya ambavyo vimekuwa na msingi mkubwa sana ndani ya kikosi cha Simba, of which mimi nitakwambia Lionel Ateba kafanya hiyo kwa 90%. Yani moment ambayo unamuhitaji yeye ahold tu, akae na mpira na manguvu yake, atafanya hivyo. Moment unamhitaji aende kulia na kushoto, sijui kama naeleweka, afanye dribbling, apite kushoto, apite kulia, atafanya hivyo. Moment unamhitaji awe ndani ya box kwa ajili ya kucheza aerial balls nyakati nyingine, atafanya hivyo. Sisi tunamjaji Lionel Ateba kwenye engo tu ya namba zake na mistake ambazo
Kitu ambacho ndo kitu mama kwa mshambuliaji. Yaani watu mshambuliaji hawatakujaji kwa.
of course ni